Maelfu ya viongozi wa ulimwengu na wanadiplomasia wa ngazi ya juu wamekusanyika mchana huu kwenye kanisa la kale la Westminster Abbey mjini London kuhudhuria ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili aliyeaga dunia kiasi wiki 2 zilizopita akiwa na umri wa miaka 96. Rais Joe Biden wa Marekani, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na William Ruto wa Kenya ni miongoni mwa wakuu wa nchi wanaoshiriki ibada hiyo. Zaidi anasimulia Iddi Ssessanga.
Siku ya leo Jumatatu imetangazwa kama siku ya mapumziko kwa umma ikiwa ni kumwenzi Malkia Elizabeth wa Pili ambaye alifariki Septemba 8 akiwa na umri wa miaka 96. Mazishi hayo yataonyesha moja kwa moja na mataifa takriban 200 ulimwenguni kote. Kadhalika, maafisa wa polisi watakuwa katika operesheni muhimu katika kile kinachoonekana kuimarisha hali ya usalama. Kabla ya mazishi ya kiongozi huyo aliyehudumu kwa kipindi kirefu zaidi, Mfalme Charles wa Tatu alitoa ujumbe wa shukurani kwa watu nchini Uingereza na duniani kwa ujumla, akisema yeye na mkewe Camilla wamefarijika kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia. Wakati tunapojiandaa kutoa heshima zetu za mwisho, nachukua fursa hii kusema asante kwa watu wote wasioweza kuhesabika ambao wamekuwa faraja na msaada kwa familia yangu na mimi mwenyewe katika kipindi hiki cha majonzi, alisema Mfalme Charles wa Tatu. Katika mazishi, jeneza la Malkia Elizabeth litabebwa kutoka ukumbi wa Westminster ng'ambo ya barabara kuelekea Westminster Abbey kwenye gari la kifalme, gari ambalo lilitumika kubeba majeneza ya viongozi wengine wa taifa hilo akiwemo Edward wa saba, George wa tano na George wa sita pamoja na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Winston Churchill. Katika ibada itakayofanyika Gothic Medieval Abbey, sehemu ambayo Malkia Elizabeth alifunga ndoa na mume wake mwanamfalme Philip mwaka 1947 na kutawazwa mwaka 1953, itahudhuriwa na watu takriban 2000 wakiwa ni pamoja na viongozi wa dunia, wahudumu wa afya pamoja na makundi mengine. Hata hivyo, mamlaka ya mji wa Uingereza wa London imesema maeneo yote ya umma ambayo jeneza la malkia litapita tayari yamefurika watu kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Rais wa Marekani Joe Biden na mkewe Jill wamewasili huko Westminster Abbey kwa ajili ya mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth wa Pili. Kiongozi huyo wa Marekani ni miongoni mwa mamia ya wakuu wa mataifa na viongozi wa kisiasa kutoka sehemu mbalimbali za dunia waliohudhuria ibada ya mazishi huko mjini London. Jeneza la Malkia Elizabeth wa Pili tayari limeondoka katika ukumbi wa bunge wa Westminster likiwa limebebwa na askari kuelekea kwenye mazishi ya kitaifa ambayo yatafanyika faraghani. Jeneza hilo liliwekwa katika ukumbi tangu siku ya Jumatano na kutoa fursa kwa mamia kwa maelfu ya waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia huyo. Nchini Ujerumani, bendera kwenye majengo ya umma zinapepea nusu mlingoti leo Jumatatu, ikiwa ni kuunga mkono kuungana na Uingereza katika wakati huu mgumu wa mazishi ya kitaifa ya malkia wao Elizabeth wa Pili.